Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Wafahamu watu 10 matajiri zaidi kuwahi kuishi duniani. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mwanzilishi wa Amazon, Jeff Bezos, ndiye mtu tajiri zaidi duniani kwa mujibu wa orodha ya jarida la Forbes la mwaka 2019 iliyotolewa mwaka huu 2019, huku akiwa na mali yenye thamani ya shilingi dola bilioni 131, ni sawa na euro bilioni 99, na ndiye mtu tajiri zaidi duniani kwa sasa. Lakini yeye sio mtu tajiri kuwahi kuishi duniani. Unaambiwa kuna watu waliowahi kuwa matajiri zaidi duniani, zaidi hata ya hawa matajiri unaowajua wewe karne hii ya 21. Leo hii nakuletea orodha ya matajiri 10 zaidi kuwahi kutokea duniani, mbali na mfalme SOLOMONI wa Israel. Na orodha hii ni kwa mujibu wa mtandao wa Money.com. Namba 1 ni Mansa Musa. Huyu alikuwa mfalme wa Mali. Alizaliwa mwaka 1280 na kufariki mwaka 1337, ambaye ni mtu alikuwa tajiri kiasi kwamba mali zake haziwezi kuelezewa, kwa maana ya kwamba kiwango cha utajiri wake kilikosa namba za kimahesabu zitakazoweza kuelezea kiasi cha utajiri huo. Namba 2 ni Augustus Caesar au Kaisari kama ambavyo wengi wanapenda kumuita. Huyu alikuwa mfalme wa dola la Roma. Alizaliwa mwaka 63 kabla ya Kristo na kufariki mwaka wa 14 baada ya Kristo, na alikadiriwa kuwa na utajiri wa dola trilioni 4.6, ni sawa na euro trilioni 3.5. Namba 3 ni Zhao Xu. Huyu alikuwa mfalme wa Shenzong of Song huko nchini China. Alizaliwa mwaka 1048 na kufariki mwaka 1085, huku utajiri wa mali zake haukuweza kuhesabika. Namba 4 ni Akbar I. Huyu alikuwa mfalme wa Mughal huko India. Alizaliwa mwaka 1542 na kufariki mwaka 1605, huku utajiri wake haukuweza kuhesabika mara moja. Namba 5 ni Andrew Carnegie. Andrew alikuwa mfanyabiashara wa viwanda huko nchini Marekani. Alizaliwa mwaka 1832 na kufariki mwaka 1919, na utajiri wake ulikadiriwa kuwa ni dola bilioni 372. Namba 6 ni John D. Rockefeller. Huyu alikuwa mfanyabiashara wa Marekani. Alizaliwa mwaka 1839 na kufariki mwaka 1937. Utajiri wake ulikadiriwa kufikia dola bilioni 341. Namba 7 ni Nikolai Alexandrovich Romanov. Nikolai alikuwa ni mtawala wa Russia. Alizaliwa mwaka 1868 na kufariki mwaka 1918, huku utajiri wake ulikadiriwa kufikia dola bilioni 300. Namba 8 ni Mir Osman Ali Khan. Huyu alikuwa mtawala wa India. Alizaliwa mwaka 1886 na kufariki mwaka 1967. Utajiri wake ulikadiriwa kufikia dola bilioni 230. Namba 9 ni William the Conqueror. Huyu alikuwa ni mfalme wa England. Alitawala kuanzia mwaka 1066 mpaka mwaka 1087.
Na utajiri wake ulikadiriwa kufikia dola bilioni 229.5. Namba 10 na wa mwisho ni Muammar Gaddafi. Gaddafi alikuwa kiongozi wa Libya aliyeishi duniani kuanzia mwaka 1942 na kufariki mwaka 2011, na inakadiriwa kuwa utajiri wake ulifikia dola bilioni 200. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mwandaji na msomaji ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.